Ukiingia nyumbani ni katika adab muhimma jiddan, adh-dhikru wat-tasmiya. Pindi unapoingia ni sunna useme bismillah, thumma ulete ile dhikri iliyokuja alwarid katika kuingia kwenye nyumba. Imekuja inda Abi Daud min hadithi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha walaja ar-rajulu baytahu, akiingia mmoja wenu kwenye nyumbani kwake, faliyakul, aseme Allahumma inni as'aluka khayral mawlaj wal makhraj. Muomba Allah khayral mawlaj, kuingia kwa khairi, wal makhraj, na akitoka atoke kwa khairi. Kisha aseme bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna. Hii ndio adhikr ya kuingia nyumbani. Alafu imekuja dhikri nyingine khas kuhusu bismillah tu, wa hadha muhim jiddan, sikilizeni. Kuja kwenye sahihi Muslim min hadithi Jabir bin Abdullah ibn Haram radhiyallahu anhuma, ampokea Mtume alayhi salatu wasalam asema idha dakhala ar-rajulu baytahu, mmoja wenu akiingia nyumbani kwake, fasamma Allah, akasema bismillah. Na imekuja lafzi nyingine fadhakara Allah, kamdhukuru Allah, yani akasema bismillah inda dukhulihi, pinde anapoingia nyumbani kwake, wa inda ta'amihi, na pinde anataka kula, akipiga bismillah akiingia nyumbani, na wakati wa chakula akifika akala, kabla ya kula akasema bismillah. Qala ash-shaytanu li ashabihi, shetani huambia wale wenzake, mashetani wenzake, la mabita lakum wala ta'am, leo hakuna kulala, hakuna nafasi ya kulala hapa nyumbani, wala hakuna nafasi ya kula. Lakini kinyumeshe, idha dakhala falam yusammi, akaingia nyumbani hakupiga bismillah, kimwa, shetani huambia wale wenzake adraktum almabita wal asha, adraktum, mumepata almabita, mahali pa kulala. Wa idha lam yusammi inda ta'ami, amewekewa chakula sasa hakusema bismillah, anawaambia wa adraktum al-asha, mshapata na chakula cha usiku. Allah akbar. Hadha hadithi sahih Muslim, hadithi Jabir radhiyallahu anhu. Hii yaonesha ahamia ya adhkar ukiingia nyumbani. Bismillah, shetani hataweza kuingia. Na angalia lafzi ya hadithi, ukisema bismillah yuwaambia wale wenzake la mabita lakum, lakum ina maana si shetani mmoja anaingia na wewe, ni wengi, mumkin ni 10, ni 100, ni 1000. Maana hii ni dhamiri ya jamaa, ni dhamiri ya jamaa. Kwa hivyo ina maana pale unapoingia nyumbani wewe wafuata na umma wa mashaitani, si mmoja. Kwa hivyo wewe mwenyewe chukua tahadhari sasa, shore yako. Wataka nyumba yako iwe ni maskani ya hawa watu, ndio utaona hali zetu sasa. Hakuishi maruhani majumbani, hakuishi wazimu wa maruhani na wani. Sababu ni haya. Tukiwata sunna ya Bwana Mtume sallam, la budda an tahissa maghibbatahu abadan, la budda utaonja athari yake. Alafu wakati wa chakula usipige bismillah, hivyo hivyo wanakula na wewe. Masala ulama amezungumzia hapa, je, yatosha bismillah ya mtu mmoja au ni kila anaingia kila mara? Aljawab, haitoshi. Baba apige bismillah yake, mtoto apige yake, mama apige yake, muko wawili watatu, ule mmoja tu akiingia bila kupiga, hawa mashetani wataingia kupitia huyu mmoja ambaye hakupiga. Kwa hivyo usiseme bismillah yangu mimi yatosha mwenye nyumba, ni nyote kila anaingia apige bismillah. Bidalil القصة المعروفة في الصحيح، النبي صلى الله عليه وسلم لما كان يأكل مع أصحابه، حديث يسمى فجاء الغلام كأنما يدفع، حديث يسمى akaja mtoto mdogo hivi atakuja kula na mtume, utafikiri yusukumwa, nenda nenda kwa nguvu. Mtume akamuona, alipotia mkono kwenye sinia akamshika, akamshika. Kisha akawaambia masahaba, inna shaytana ata bihadha, au akamwambia inna yada shaytani fi yadi hadha alghulam. Kwanza alimwambia hivyo, na usikia mkono shetani uko chini ya mkono mtoto, nimeushika hapa sasa hivi. Kisha akamwambia masahaba, inma ata bihadha liyastahilla bihi ta'amakum. Shetani ndo amemleta huyu kijana, maana hajui mambo bismillah, hajui. Sasa ametumia huyu mtoto aje ili ale kupitia mkono mtoto. Na wao walikuwa kila mtume na masahaba, haiwezekani kwamba mtume hakusema bismillah, lazima alisema. Lazima alisema, kwa sababu hawezi kumwambia mwenzake sema alafu yeye hasemi. Ndo akamwambia ya ghulam samillah wa kul bi yaminik ila akhir alhadith. Akamfundisha. Lakini lao yule mtu mmoja kwenye sinia hakupiga, shetani angekula kupitia pale. Na ni hivyo hivyo kuingia kwenye nyumba, kiasi ni hiko hiko.
Ukiingia nyumbani nyote ni yapasa mupige bismillah. Mmoja tu akiwacha, shetani watatumia mwanya ule kwa ule mmoja ndio aingie pale nyumbani. Kwa hivyo ulama wanasema ni yambaghi watu wote wapige bismillah wakati wa kula na wakati wa kuingia kwenye majumba.